Crazy Rocket now available on PMBet.
Hamna kipengele.
Hamna kipengele.
Hamna kipengele.
Mpaka sasa hivi mambo bado hayaeleweki.
Sisi kama mashabiki licha ya kukaza, lakini mimi nikiwa kama mwanachama na shabiki wa Simba nafuata taratibu na protocol anazoitoa klabu yangu.
Ni kama mmekaza hivi.
Kwa hiyo kama klabu imesema haitoshiriki kwenye mchezo huu, mimi pia sina nafasi katika huu mchezo. Kwa hiyo ndio maana naenda nyumbani. Jana tulikuwa tumefanya maandalizi kwa ajili ya mechi, kwa yalotokea na sisi kama mashabiki hatukufurahishwa nao. Kwa hiyo tunaungana na klabu kuona kile wanachokifanya kwa maamuzi waliofanya sahihi.
Pengine kulikuwa na ulazima wowote nyinyi kutokucheza katika mchezo huu? Pengine unaona maoni yako sasa, labda Simba ingekuja kucheza alafu adhabu ifuate.
Mimi nafikiri hakuna namna ya kuja kusema lolote lile kwa wakati huu, kwa sababu kama klabu ishatoa tamko na mimi sina mwongozo, sina sheria ya kuzungumza, ya kuisemea klabu, ya kusemea chochote. Lakini kama wanachama tumepokea, kwa sababu viongozi wetu ni weledi, na baada ya matukio yale yote walikaa chini kama bodi, wakashauriana, wamefuata protocol zote mpaka wanatoa maamuzi yale. Nafikiri kuna kitu fulani wamediscuss na wameona na wamefuata sheria zote za mpira. Kwa hiyo kama mimi sina shaka, naamini wako sahihi na wanachokitetea na msimamo wao uko sahihi.
Kwa hiyo huu msimamo hadi kwa mashabiki unaenda hivi hivi.
Lazima tuende hivi hivi. Mimi ni mwanachama, nina kadi yangu na ninailipia kila mwaka. Kwa hiyo niko chini ya klabu, sina maamuzi mimi kama mimi Baby Mary. Kwa hiyo kinachofanywa na klabu ndicho ninachokifuata, na ndio maana unaona sina hata jezi, sina tena direction ya game.
Kwa hiyo hapa wanajifariji kwamba hamwezi kuja.
Hawa wajifariji, kiufupi timu hamna leo.
Timu hakuna.
Timu hakuna, wajifariji.
Yaani msimamo uko pale pale.
Barua imetoka saa 8 usiku, kila mtu kaipitia. Kwa hiyo kilichoandikwa ndicho kinachofuata. Tutasubiri taratibu za juu za uongozi wetu, wamefikia mwafaka gani, kama watakutana na uongozi unaoendesha ligi kuu. Tutasikiza tena klabu imesema nini, lakini kwa walichosema klabu ndo tunachokiishi sisi kwa muda huu.
Sasa Baby Mary, uogopi kukatwa labda timu yenu kukatwa pointi kwa hiki ambacho kinaendelea kama mtaendelea kukaza?
Sisi hatuogopi chochote mpaka tulipofikia, hayo ni maamuzi sahihi. Na kama ninavyorudia kusema, maamuzi hayo hatujafanya sisi wanachama.
Ndio.
Varangati la jana tuliliona, mimi nilikuwepo pale, nimeliona, nikapita, nikaliona kabisa kwa udhalilishaji ule uliofanyika kwa timu yetu, kwa uongozi wetu. Nafikiri ni maamuzi sahihi. Wao watakaa chini na bodi inayoendesha ligi kuu, watafikia mwafaka wa kuona ni nini kifanyike hapo kati. Hata wakitukata point, sisi family life
Na watani zenu bado wameendelea kukaza msuli kwamba endapo hii siku itapita hawatacheza tena dabi.
watajua wenyewe. Mimi nachowashauri tu waje uwanjani wacheze na bouncer wao, waandae mechi wamalize dakika 90.
Yaani mechi Yanga na mabouncer tena.
Yes, ndio waliotuzuia si kufanya mazoezi. Kwa hiyo waje wacheze nao, wapige dakika 90 zao, maisha yaendelee mengine.
Lakini kumuona mnyama hapa leo.
Mnyama leo wasahau. Yaani mnyama leo wasahau kumuona hapa katika benchi ya Mkapa.
Sasa huku unaenda wapi?
Mimi naenda nyumbani, huku ndo kwangu.
Unaenda nyumbani.
Naenda nyumbani.
Ina maana wakitoa barua unakuja uwanjani.
Sasa kwa barua muda huu tena itakuwa hatuna msimamo, na Simba ni klabu kubwa, inafanya maamuzi ya kiweledi na ya kimantiki zaidi. Barua ilishatoka, kinachofuata sasa hivi ni kufanyiwa kazi. Ikitokea labda waseme ile barua wamekaa chini na bodi ya ligi wamezungumza, wamefikia mwafaka, hii mechi itachezwa siku fulani au imeishia hapa. Lakini kuhusiana na leo, mimi najua leo tarehe 8, siku ya adhimisho la wanawake duniani kule Arusha linafanyika, nchi iko busy, no game.
Niko busy.